Zimekuwepo tetesi za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufund opposition, wakiwemo wale walinda mwananchi miongoni mwa wengine, na ndio maana wana serikali kupitia UDA, wana UDA na wabunge wake wanainua makali kwa kile wanasema anatoa pesa za kuvuruga serikali yake.
Yes. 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 Yes.
As the Secretary General, unaweza kusema unajua, unafahamu wote kuhusiana na hili?
Yes. Wacha nikwambie ukweli na niwaambie Wakenya ukweli. Rais Uhuru Kenyatta hahusiki kwa njia yoyote na mambo ya machama, hata chama cha Jubilee. Sisi ni watu wa Jubilee. Ile pesa tunategemea ni ile pesa tunapewa na ORPP, Registrar of Political Parties. Hiyo ndio tunatumia ambayo serikali bunge inapitisha, alafu tunapata kama chama. Hakuna pesa Uhuru anatutolea kama sisi. Kama hawezi kutolea pesa chama chake, anawezaje kutolea pesa watu wengine? Na ujiulize, kwani wale viongozi ambao wako kwa Sifuna na wengine, nani hawana uwezo wa kuita mikutano? Mikutano, hata mimi nikitaka mkutano nitajiweza, nitafanya hivyo. Sijaona kitu ambaye ni kubwa sana ya kufanya Uhuru Kenyatta aingilie mambo kama hayo. Hiyo ni urongo, ni kama tu kuwekelea, kutafuta tu mtu kuwekelea vitu ambavyo sio kweli.
Hizi ni fikra za wale ambao wanamcriticize Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na hivi ndivyo walivyosema pia, akiwemo naibu kinara DPL wa chama chenu Fred Matiang'i.
Alisema Wakenya alisema hivyo kweli?
Mwanzo no, hawakumcriticize, ila yeye alisema tayari ameongea, Uhuru ameongea siku moja na watu wanakimbia, ila ni baadhi ya sauti ambazo ningependa tusikie.
Yes, yes, okay.
Kwa hivyo mimi ningependa kukuambia wewe Uhuru Kenyatta, kama unataka kuheshimiwa, wewe jiheshimu kwanza. Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota, hatuwezi kukubembeleza. Unabembeleza kwani wewe ni nani? Kama kazi yako ni kuchochea fitina na uchochezi katika taifa letu, utapatana na sisi. Na wewe nikuambie, jana nimesikia unasema ati kuna watu wanataka kuvunja chama yako. Nani atavunja chama yako wewe?
Our party leader is going nowhere, and our party leader will continue to express himself. It is his constitutional right. In fact, you can go ahead and do what you please, because the kind of behavior we have seen from elected leaders is shocking. We must uphold the decency of difference, that we can have differences, but we can be decent about it. Even the language that is being used by some of these leaders in reference to President Kenyatta is shocking. Even we ourselves as members of Jubilee, and we have said this before, and maybe because we are a party that has governed, we will not even allow and encourage our members to use that kind of language against President William Ruto, because it's indecent, it's unbecoming. We want to build a decent society, and a society that upholds truly the principles of democracy and decency.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti, umemsikia pale Aaron Cheruiyot akisema kwamba venye atakuja ndivyo tutamtreat.
Kwanza ningetaka kusema hiyo ni ukosefu wa nidhamu, kwa sababu kama sasa seneta kama huyo anaweza kutumia maneno kama hayo kutukana rais mstaafu, tunaenda wapi kama nchi?
Unaweza kuambia Wakenya rais mstaafu is not mobilizing the opposition?
Ana mobilize ya nini? Rais mstaafu ako kwake, anakaa na watoto wake. Hata sisi uliona alipiga simu ndio tukutane wakati tulikuwa na mkutano. Sasa anakutana na watu wapi? Kuheshimu rais ndio kitu ya maana sana, na ningetaka kumwambia Ruto awache kutumia vibaraka hao wake. Yeye mwenyewe ajitokeze, aje aseme hizi vitu zote na alete ushahidi ya kuonesha kwamba Uhuru anatumia mali zake kwa kujaribu kuharibu serikali yake. Kama serikali ya Ruto imeshindwa na kazi, waseme tu waende nyumbani, wa resign, waache Kenya, tuchague viongozi wengine. Kuja kutukana rais. Na hiyo ndio mimi ningetaka kuambia serikali ya Ruto haisaidii, sababu Rais Uhuru pia ana wafuasi na tena wengi sana, na ukizungumza namna hiyo Sio wote wanafurahi, na ndio unaona sasa, na nashukuru presidential candidate wetu Matiang'i ni mtu ambaye ana heshima, anawajaribu kuambia hivi ndivyo vitu mambo zinaendeshwa kwa nchi.
Zinakwenda.
Si, yes.
Niruhusu niingie kwa chama cha Jubilee.
Yes.